True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Jamani, yani wakati wengine mnakuja wengine nitaonekana mnafiki ndugu yangu. Na hamkuogopa?
Mimi naye niliitwa. Sasa kufika huko waliniambia tuingie kuiba siku moja. Na tukaingia. Mimi kuingia huko nilipata kazini yangu ya chomba yangu ameiba ng'ombe moja iko kwake. Sasa kuna rafiki yake naye alikuwa ameiba ng'ombe mbili ziko kwake. Kukucha na ile yenye tuliiba hiyo siku. Sasa hao watu kukufata wakapata zile zote.
Shikilia hapo. Msikilizaji, tayari umesikia. Kosa lake tunalo, tumeestablish. Ati mlifanya nini?
Tuliiba ng'ombe.
Amakhuwa kariano. Karibu rasmi kwenye makala ya True Story leo. Niko katika gereza la wanaume hapa Kiambu. Nipo na ndugu yangu ambaye atatuambia story yake zaidi, tuweze kumjua kwa undani zaidi. Tunachojua kwa sasa ni kwamba waliiba ng'ombe. Nikukaribishe rasmi, tusafiri pamoja kwenye safari hii ya True Story siku ya leo. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Ndugu yangu, wewe waitwa nani?
Steven Namandu Wafula.
Steven
Namandu
Namandu Wafula. Kuna babu nilizungumza naye hapa na nikazungumza na mwanamume mwingine tena ambaye alikuwa ni caretaker wake, na waliniambia waliposhikwa wawili bado walishikwa na watoto wao wawili. Wewe ni mmoja wa hiyo group? Oh, wewe ni mmoja wa hiyo group eh?
Mimi mmoja wa hiyo group.
Mlikuwa mmeshikwa watano.
Watano.
Mama akaachiliwa akarudi nyumbani. Yule kijana mmoja akapelekwa Ruai prison. Alafu nyinyi watatu Mko hapa.
tuko hapa.
Steven Namandu Wafula.
Wafula.
Uko na miaka ngapi?
23.
Umemaliza shule tayari?
Nyumbani Uganda na baba yetu alituacha tukiwa watoto. Sasa huko Kenya tuliingia tukiwa na mama. Na mama naye tukakaa na yeye huko, akapata mzee mwingine akatuacha sasa. Akatuacha sasa, sisi tulikuwa tunajitafutia sisi wenyewe. Ndio sasa vile mama alienda nilizunguka yani kama nilianza kukaa kama chokora. Sasa kukutana na hao jamaa, hii ngori katupata hapa hivi.
Ndongori ikawapata. Wakati unasema ulikuwa unakaa kama chokora ama wakati ulikuwa unazunguka, ni shughuli gani ambazo ulikuwa unazifanya?
Nilikuwa yani nikipata mtu mwenye anasema tuende tulale kwangu, tunaenda tunalala. Na nikapata jamaa mwingine huyo sasa alikuwa ameachiliwa kazi ya majani. Sasa nilikuwa naishi kwa huyo jamaa. Tukilala huko sasa asubuhi tunaamkia kwa bosi yake kuendelea na kufanya kuchuna majani.
Okay.
Hiyo ndio maisha nilikuwa naishi.
Na ndugu zako na dada zako wako wapi?
Kuna kazi yangu ako huko nyumbani. Sisi tuko tu wawili. Uganda nilitoka nikiwa mtoto. Mtoto sana.
Kwa yule mzee wa Wafula niliongea naye, wewe ni mtoto wa ndugu yake. Lakini mtoto wake mwenye amemzaa yeye, Alipelekwa Ruai.
yeye ndiye ako Ruai.
Nyote mlifungwa kifungo sawa? Miaka ngapi?
7.
Nyote mlifungwa miaka 7. Yule caretaker story yake aliipiga, akasema venye ng'ombe zilikuja kwa boma. Ule mzee pia alipiga story yake akasema vile mtoto wake alikuwa ameiba ng'ombe. Sasa wewe umesema mliiba ng'ombe. Kwa hivyo sasa wewe na yule kijana mwingine ambaye yuko Ruai, nyinyi ndio mlihusika. Hebu tupe story, ilikuwaje? Mlikuwa mnaiba ng'ombe?
Sasa mimi naye nilikuwa nafanya kazi. Sasa wa jamaa nao waliniita kwa kazi. Wakaniambia kazi iko huku imepatikana. Mimi nikaenda huko. Mimi nikaenda huko, kumbe hao jamaa wanaendelea kuiba ng'ombe, na mimi kufika huko sikujua kama wanaiba.
Wapi wanakuita wapi sasa?
Limuru.
Walikuwa Limuru? Kwa boma kwa nini? Limuru wapi?
Kwa boma. Walikuwa wameachiliwa kazi ya majani. Sasa kufika huko, ukweli mimi wakaniambia tuko na safari. Kutembea usiku, tulitoka nyumbani kitu saa 4 hivi. Kuenda tukafika huko, tukafungua hiyo ng'ombe, tukakucha naye. Kumbe sisi kukucha hivyo usiku, nyuma wametufuata wale watu wa ng'ombe. Kufika nyumbani tukaingia kwa nyumba kulala. Sasa kumaliza kitu saa 9 hivi, nikasikia sasa nduru, ng'ombe ndio hizi. Sasa hiyo kuamka, watu wamezingira nyumba yote, wanaikatakata. Wakakatakata. Sasa walianzia yangi ndio walikata zaidi. Wananiona nyumba, wakikuona ndani wanakurushia mawe.
Wanasukuma mlango wanataka kuingia. Mimi nimeshikilia mlango na watu ni wengi. Kuachilia hivi niliruka kwa nyumba ya huyu ilikuwa ya mabati ya yule jamaa sasa. Kuingia hapo wakaingia. Mimi nikachukua mattress ya huyo nikachiekelea juu. Amesimama nini kwa nyumba. Saa hiyo kuchiekelea mattress wakaingia ndani na kumshika. Walitoka naye wakimchapa.
True Story.
Haya, wengine wakarudi ndani kutafuta sasa. Wakanipata hapo chini ya mattress. Wakanishika. Walitoa nje. Wakatufunga hapo nje. Sasa hapo ndio walianza kukupika. Kukupika. Wakatuuliza, lazima mkuwe na mtana wa connect huko mahali mnaenda kuiba ng'ombe. Wale jamaa alikataa, mimi nikawaambia yeye, mimi najua, niliongea tu hivyo. Hata sikuwa najua. Akaniambia sasa wewe ndio utatupeleka huko. Mimi sasa hiyo usiku walitupika, ni wakiniambia tupeleke huko. Tupeleke huko mahali mna kwa ule mtu anawaonesha, mwenye anaoneshanga kuiba ng'ombe. Hata sikujua anawapeleka wapi. Lakini kakucha nikasema hawa watu wacha niwapeleke kwa police station, tutasaidika na huko. Tukaenda hiyo usiku akikupika paka ikafika saa 1. Tukakuwa tumekaribia hiyo nini police station. Askari nao hawakuwa na uwezo ya kuokoa, askari walikuwa watoko. Watu walikuwa wengi. Kufika hapo walikuwa wametupika. Wametupika, hata wewe chama mwingine wamesema huyo yeye amekufa. Wametumana hapa na mafuta sasa ya kukuchoma. Na hapo ndio polisi ya nini ya Upland ilikuja ikatuokoa hapo.
Kwa hiyo mlikuwa mmeshatoka kwa boma, mnatembea hadi kwa police station.
Hadi kwa police station.
Ilikuwa ni mara ya kwanza unaiba nao ama mlikuwa mnaibaga?
Ilikuwa ya mara ya kwanza hata mimi naye niliitwa. Niliitwa nikatoka mahali nilikuwa kufika huko kumaliza siku 3 ndio nikapatikana huko hivyo. Ng'ombe tuliiba Mundoro tukaleta Rumuru.
Rumuru.
Tulikuwa tunaisha Rumuru.
Oh, kunaitwa Rumuru. Kwa hivyo ng'ombe mlikuwa mmeiba wapi?
Mundoro.
Mondoro. Mkaleta ng'ombe Rumuru.
Rumuru.
Mlikuwa mmeiba ng'ombe ngapi?
Kwa kazi ni ya chomba yangu zilipatikana ng'ombe 2. Sasa kwa huyo jamaa naye zikapatikana, ilikuwa moja na yenye tulilete zikakuwa 2. Zilikuwa ng'ombe 4.
Na kabla ya kuiba ng'ombe, huyu kazini yako huyu ambaye yuko Ruiru alikuwa anaiba siku nyingine, alikuwa anafanyaga kazi gani?
Ndio alikuwa anafanya shughuli ya wizi.
Hilo unajua?
Ng'ombe zilikuwa huko lakini sikuwa nimemuuliza ni za nini. Hiyo siku venye hao watu walitufahamia hivyo ndio hizo ng'ombe zikajulikana. Watu wa hizo ng'ombe wakakuja na hiyo siku.
Okay.
Kila mtu alikuja akichukua ng'ombe yake zote 4.
Nanyi mkapigwa kweli?
Hey, sisi tulipikwa.
Ya Rabbi, stara. Kama kupigwa mlipigwa?
Hey, tulipigwa. Tulipigwa mpaka saa hata ni
Jamani.
Tulikongwa.
Ay, du.
Tulipigwa mpaka nikasema wacha sasa kama kifo. Nikufe.
Oh, pole jamani. Pole. Ndio hiyo mkaokolewa na maafisa wa polisi.
Tukaokolewa na maofisa ya polisi. Tulimaliza huko police station, ilikuwa wiki 3 hivi, tukaletwa huko.
Ndio mkafungwa ati muda gani nyote?
Miaka 7.
Mkafungwa miaka 7. Jamani, na ndio hivyo sasa mmejikuta gerezani. Hapa gerezani sijui maisha yako vipi? Ni wewe, mjomba wako na yule ambaye tuseme ni rafiki yenu tu, family friend, eh? Maana yake alikuwa ni caretaker wa hiyo shamba baba yako alikuwa akifanya kazi.
Maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu, watu wanakuta hata sabuni yenye unatumia hata tishu umeenda kazi nakuta tere imekuja, hizo zote zimechukuliwa.
Wewe ufanya kazi gani hapa? Maana kila mtu anakuwa na kazi yake gerezani.
Building.
Oh, huko kwa building.
Kujenga.
Kujenga. Okay. Pole sana na asante kwa kunipa story yako.
Sawa sawa.
Ni sadfa tu sasa nimezungumza na nyote watatu ambao mlishikwa kwa kesi moja na siku moja. Pole sana.
Sawa.
Haya, mimi nitakutakia kila la heri.
Sawa.
Na usiibe tena jamani.
Mimi hata sikuwa naiba, ni vile niliitwa nikiwaambia kazi iko na nikaenda.
Jamani, asante. Msikilizaji, naomba nikamilishe makala ya True Story kwa leo katika gereza la wanaume hapa Kiambu, GK Prison. Ni ndugu yangu Steven na Mandu Wafula. Kwa bahati nzuri tu tuseme ni sadfa nzuri ambayo imeniwezesha mimi kuzungumza na wote watatu ambao walishikwa siku moja na kwa kesi moja. Hadi wakati mwingine, asante sana kwa kutegea. Mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.